Mgomo wa wauguzi katika hospitali za umma kaunti ya Mombasa sasa umeathiri pakubwa wagonjwa. Madaktari wanasema hali ni mbaya sana huku hospitali kuu ya Coast General ikiwaruhusu wagonjwa kutafuta matibabu kwingine. Wauguzi hao wanalalamika marupurupu yao. Serikali ya Mombasa inasema inatafuta wauguzi kufanya kazi kama vibarua. John Juma anaarifu zaidi.
Katika hospitali kuu ya Coast General ambayo hupokea wagonjwa kutoka kaunti zote za pwani, wagonjwa wamesalia pweke bila wa kuwauguza, hivyo kuwaacha na maumivu makuu. Tunashuhudia mwili wa jamaa ukiwa umefunikwa hapa. Tunaarifiwa ni mshukiwa wa wizi aliyeletwa usiku akiwa amefariki.
It is a very sad situation because if we can turn away patients, that's very sad. Really, I think wananchi need our services.
Ili kukabili changamoto hii, usimamizi wa hospitali umesimamisha kupokea wagonjwa wapya. Wengi wa waliolazwa wameshauriwa kuondoka kutafuta matibabu na huduma nyinginezo za afya katika hospitali za kibinafsi, hali inayomsikitisha mgonjwa huyu ambaye gari lilivunja mkono wake na tangu juzi hajauguzwa.
Nahisi uchungu mwingi sana kwa sababu hakuna wasaidizi ambao niko nao kufikia saa hii. Madawa niko nayo pale, lakini hakuna daktari yote ambaye anaweza nisaidia kuniwekea.
Right now, we are not admitting anybody in emergency, nor in maternity.
Kando na Coast General, hospitali ya Port Reitz, Likoni, Chuda na Kisauni ni miongoni tu mwa yale yaliyoathiriwa kufuatia mgomo wa wauguzi wanaolalamikia marupurupu mbalimbali. Kadhalika wanalalamika kuwa pesa wanazotozwa mfano NSSF, NHIF na mikopo haziwasilishwi itakikanavyo.
So all the issues that they were bringing up, we had solutions. So I think there is a hidden agenda to these ones. And why Mombasa all the time and Nairobi? Please, so I'm asking the nurses, come out straight.
Ili kuokoa jahazi, tayari serikali ya kaunti imetangaza nafasi za ajira kwa wauguzi kwa mpango wa dharura, yaani locum.
We have managed to get at least 50 people, but unfortunately they cannot come immediately. So they've asked for some time so they can go clear with the positions they are working in.
Mombasa inakisiwa kuwa na takriban wauguzi 600, kiwango ambacho hakitoshelezi mahitaji. Kufuatia mgomo huu, hata shughuli za madaktari zimelemazwa.
Kama ni huu mgomo, kama iwezekanavyo, hata isipite siku ya leo uishe, maanake vile ninavyohisi uchungu pia mwenzangu pia anaishi namna hiyo hiyo, na kuna wengine pia ambao hawako pia uhai utawaondokea kwa sababu ya huu mgomo. Tutapoteza wananchi wengi.
Sawa na mti mkuu unapoyumbishwa ndege huwa mashakani, ndivyo ilivyo hospitali kuu ya Coast General inapoyumbishwa na mgomo wa wauguzi. Wanaojipata mashakani ni wagonjwa kutoka pwani nzima, haswa wanaoelekezwa kutafuta tiba katika hospitali hiyo, na hivyo kuibua wito wa dharura kwa suluhu kupatikana haraka. John Juma, KTN, Mombasa.